Mgeni njoo mwenyeji apone, usemi wa wahenga unaotarajiwa kutoa majibu mengi ya maswali ya watumishi kuelekea siku ya wafanyakazi inayoadhimishwa Mei Mosi kila mwaka. Wakati wafanyakazi wakisubiri kwa hamu siku hiyo, walimu mkoani Mwanza wamesema matarajio yao ni kushuhudia serikali ikiongeza mshahara na kuwapandishia madaraja ambayo kwao imekuwa hadithi ya maji jangwani kwa kipindi kirefu, huku wakisema kuboresha maslahi yao kutawapatia motisha wa kutimiza majukumu yao. Wakizungumza leo mkoani Mwanza wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania Deus Seif, walimu hao wamesema watumishi wa umma wamefanya kazi kwa muda mrefu bila kupandishwa madaraja na mshahara, jambo ambalo limepunguza morali ya kufanya kazi miongoni mwao. Na hapa wanaeleza matumaini yao.
Kwa majina naitwa Fatuma Mwini, mwakilishi shule ya msingi Buingo, wilaya ya Misungwi. Kuelekea Mei Mosi 2022, natarajia kusikia maneno mazuri kutoka kwa rais wetu pamoja na chama chetu, hasa kupandishwa madaraja kwa wale ambao walikuwa wamepunywa na kupandishwa madaraja kwa kawaida. Pia tunatarajia kuona nyumba za walimu zikikamilika kwa sababu katibu mkuu wa chama amesema tayari mpango wa kujenga nyumba za walimu umeanzishwa. Ni kitu ambacho tumekimisi sana, walimu tunaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tukijengewa nyumba na tukaboreshewa maslahi, kwa kweli tutafundisha kwa kasi ya ajabu.
Kwa majina naitwa Nicolaus Samuel Ngogo, ni mwakilishi wa shule ya msingi Mangula. Tunatarajia Mei Mosi kama ilivyo ada kwa hichi chama chetu kitaendelea kusimama na walimu, kitaendelea kusimama na serikali ili kuhakikisha maslahi ya mwalimu yanaendelea kudumishwa katika mahali pa kazi na mwalimu kwa ujumla, kuhakikisha wanaongeza ufanisi katika swala zima la ufundishaji.
Naitwa Mwalimu Maria Yona Ema, ni mwalimu wa shule ya msingi Mapilinga. Ninachotarajia kutoka kwa serikali kwamba serikali itatunufaisha kutupatia mahitaji yetu mbalimbali, kwa mfano labda stahiki za wafanyakazi kama mishahara, mapunjo mbalimbali na kadhalika. Na tunaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kweli tunampongeza kwa kazi anazozifanya, ameboresha mengi. Tunaamini atatuboreshea mambo ambayo ni mazuri zaidi. Kutoka hapa tutafika sehemu nyingine.
Mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Mwanza, Lameck Mahewa, anasema mbali na changamoto ya mshahara kiduchu, watumishi hao pia wanatakiwa kuboreshewa mazingira ikiwemo makazi yao, huko katibu mkuu wa chama hicho taifa Deus Seif akisema anaamini serikali itaboresha maslahi ya watumishi hao kwa mseleleko, huku akiwataka kutimiza wajibu wao.
Mambo wanayafahamu na Savimbi ameeleza kwa lugha ile ambayo umeisikia, lakini mimi niwaambie kwa lugha nyingine. Hapa nchini viko vyama karibu 23 vya wafanyakazi.
Kwa miezi hii isiyopungua kama 20, unaachaje kuishukuru serikali na Mama Samia kwa haya ambayo yamefanyika kwa miezi 20? Unajua, tusidai likizo, uhamisho matibabu tukasahau hata sisi uwepo wetu wa kutosha kwetu unasaidia zoezi la ufundishaji na kujifunza. Kwa miezi 20 pekee yake ajira ya walimu. Sisi ndio tulianzisha uwanja wa Jamhuri kama mnakumbuka. Ndio tulianzisha, tunaiambia serikali kwamba mwitikio wa elimu bila malipo umeshakuwa mkubwa, uandikishaji ni mkubwa, wanaotoka ni wachache kuliko wanaofanya nini? Walimu wanastaafu, wanakufa. Tunaomba swala la ajira lianze. Kikatoka kibali cha walimu 12,000, baadaye kaja elimu 7,000, kaja 6,000, sasa juzi 12,000. Hao karibuni 40,000 kwa miezi 20. Darasa peke yake, mdhibiti ubora huko hapo, kitabu peke yake, darasa zuri peke yake, vikiwa peke yake hivyo taaluma haiendi kama mwalimu hayupo darasani. Lakini kama mwalimu yupo darasani, hajalipwa likizo, hajapandishwa cheo, bado hali ya kumsaidia mtoto inawezekana sio kubwa sana. Na ndio maana nimesema kwa miezi 24 walimu 260,000 wameguswa na promotion zaidi ya asilimia 92.9. Kazi imebakia kwetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mwanza, ni mimi Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital.